إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، أيها المؤمنون، كان أسامة بن زيد رضي الله تعالى عنهما يراقب حال النبي صلى الله عليه وآله وسلم، فرآه يكثر الصيام في شهر شعبان، فقال رضي الله تعالى عنهما متعجبا: يا رسول الله، لم أرك تصوم شهرا من الشهور ما تصوم من شعبان. فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: ذلك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان، فهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين، فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. Ndugu katika imani, mmoja wa masahaba ambaye alikuwa ni hibbu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ibn hibbi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yeye alikuwa ni kipenzi cha Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini pia alikuwa ni mtoto wa kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jina lake anaitwa Usama ibn Zaid na baba yake mzazi anaitwa Zaid ibn Haritha, sahaba pekee aliyetajwa jina lake kwa uwazi ndani ya Qur'an, falamma qada Zaid minha wataran zawajnakaha. Huyu Usama ibn Zaid alikuwa ni kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baba yake mzazi alikuwa ni kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa hibbu Rasulillah wa ibn hibbi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anhuma. Huyu kijana alikuwa akihakiki na kukagua na kufuatilia mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia siku moja, ewe mjumbe wa Allah, nakuona unakithirisha sana kufunga saumu katika mwezi wa Shaaban, kana kwamba nataka kujua ufungaji wako huu wa mwezi wa Shaaban msingi wake ni nini, unakusudia kufundisha nini? Faqala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, akajibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhalika shahrun Yaghfulu fihi kathirun minan nas, yaghfulu nnasu anhu. Huo ni mwezi ambao watu wengi wanaghafilika ndani yake. Baina Rajabin wa Ramadhan, huu mwezi uko katikati, umetangulia mwezi wa Rajab, mwezi mtukufu, alafu unafuata mwezi wa Ramadhani, mbele yake mwezi wa Saumu. Hapa katikati ndo pana mwezi wa Shaaban ambao ndio huu tuko nao na tumeshakata takriban siku 3-4 ndani ya mwezi huo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambia huo ni mwezi ambao watu wengi wanaghafilika ndani yake, kwa sababu umetanguliwa na mwezi mtukufu, unafuatwa na mwezi mtukufu. Kwa hiyo kana kwamba watu huwa wanajipa mapumziko katikati yake, kwa sababu wametoka kwenye ibada nzito kwenye Rajab, wanaelekea kwenye ibada nzito katika Ramadhani. Kwa hiyo akasema kwamba pia ndani ya mwezi huo kunyanyuliwa matendo kupelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi napenda inyanyuliwe matendo yangu hali ya kuwa nikiwa nimefunga. Ayuha almu'minun, yaqulu al-Imam Abu Bakri al-Balkhi rahmatullahi ta'ala alayhi, shahru Rajab shahru ziraa. Anasema al-Imam Abu Bakari al-Balkhi, rehma za Allah mtukufu ziwe juu yake, mwezi wa Rajab ni mwezi wa kulima, wa shahru Shaaban shahru saqi, na mwezi wa Shaaban ni mwezi wa kumwagilia, wa Ramadhan shahru al-hasad, na mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuvuna. Mwezi mmoja uliotangulia ulikuwa ni mwezi wa kuandaa shamba, na mwezi huu tulionao ni mwezi wa kupanda, na mwezi ujao ni mwezi wa kuchukua mavuno. Faman lam yazra fi Rajab, anasema rahimahullah, yoyote ambaye hakulima katika mwezi wa Rajab, lam yasqi fi Shaaban, alafu hakunywesheza mashamba mazao yake katika mwezi wa Shaaban, fabimadha yahsulu fi Ramadhan, kwa namna gani anaweza akaenda kuvuna mtu huyu katika mwezi wa Ramadhan? Ikhwani fil iman, hawa wema waliotangulia walikuwa wameigawanya miezi mitatu kama vile ambavyo mwenyewe muumbaji wa mbingu na ardhi, muumbaji wa viumbe wote ameiweka, kaipangilia. Pambana sana katika mwezi wa Shaabani kuandaa shamba. Pambana sana katika mwezi wa Shaabani, yani Rajab kwenye kuandaa shamba, Shaabani kwenye kumwagilia shamba, ili ukifika Ramadhani unapata mavuno mazuri ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu Ramadhani ni mwezi wa mavuno. Lakini yule ambaye hakuandaa shamba wala hakumwagilia mazao yake, hii Ramadhani itampita kama vile ambavyo inampita miezi mingine. Ndugu zangu katika imani, mimi nakuhusia kama ninavyohusia nafsi yangu, lazimisha ibada ya saumu katika mwezi wa Shaabani kama alivyolazimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nafsi yake kufunga sana katika mwezi wa Shaabani, kwa sababu ukizoea jambo la kawaida, pale utakapolazimika jambo hilo inakuwa sio tatizo, ni wepesi tu. Wakati ujao saumu ni lazima, ni nguzo katika nguzo za dini. Kwa mtu ambaye hakuizoesha nafsi yake kwenye ibada ya saumu kabla ya kufikia wakati wa kulazimika, ibada hiyo itakuwa ni shaka kwake yeye. Na usione ugumu utakuwa kwenye kutokula kwako na kutokunywa kwako, kwa sababu mtu ambaye hakuacha maneno ya upuuzi na kuyafanyia kazi maneno yale ya upuuzi, Allah hana haja kwa kule kuacha kwake kula na kunywa. Kama kwako saumu ni kuacha kula tunakunywa, na wewe unaona jambo jepesi ambalo lina manufaa pia na afya ya mwili, yawezekana unafanya diet kwa kufunga, lakini saumu imebeba mambo mengi ambayo hayo ukijilazimisha nayo kabla ya Ramadhani, wakati wa Ramadhani inakuwa ni wepesi kwako wewe kuendelea na ibada hiyo. Lakini kwa mtu ambaye atakuwa hajajilazimisha adabu za saumu kabla Ramadhani, Ikifika mwezi wa Ramadhani inakuwa ni mzito kwake yeye na ni mzito wa kujiepusha na makatazo ya watu waliofunga mwezi wa Ramadhani, kwa sababu hakujizoesha adabu za kufunga kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu ta'ala anha anatusimulia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ilikuwa fi shahri min as-sana aktharu siyama minhu fi Sha'ban, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Anatuelezea Ummul Mu'minin Aisha, katika mwaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akamilishi kufunga mwezi mzima ila Ramadhani, lakini alikuwa haonekani akifunga sana isipokuwa katika mwezi wa Shaaban. Shaabani alikuwa anafunga sana kwa sababu ni mwezi ambao unampa mazoezi ya kuelekea katika jambo la lazima, na unasawiri vipi kwamba eti Mtume naye sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya mazoezi ya kuingia kwenye ibada ya saumu ya lazima wakati alikuwa Jumatatu na Alhamisi anafunga, masiku meupe alikuwa anafunga, lakini aliyafanya hayo kwa ajili ya kutuandaa sisi kuelekea katika wakati mzito wa ibada ya lazima ambayo lau kama hutakuwa na maandalizi mazuri itakuwa ni tabu kwako. Basi unaweza ukafunga siku ya Jumatatu na Alhamisi ndani ya mwezi huu wa Rajab, ukafunga katika masiku meupe mwezi 13, mwezi 14, mwezi 15. Unaweza ukafunga siku moja, ukafunga siku moja, lakini inajuzu pia kuunganisha kwa mtu ambaye ameelewa mafundisho haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaweza akafunga mwezi mosi, pili, tatu, nne kwa kadiri ya vile ambavyo atawezeshwa, ili aadhimishe msimu huu kwa kile ambacho aliadhimisha kwacho msimu huu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ayuha almu'min, ewe ndugu muumini, usisahau pia nafasi yako ya kusoma Qur'ani ndani ya mwezi wa Shaaban. Anasimulia Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, kana almuslimuna idha dakhala Shaaban akabbu ala almasahifi faqara'uha wa akhraju zakata amwalihim taqwiyatan lidha'ifihim ala as-sawm. Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu anasimulia kwamba ilikuwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale waliopata wao kwa wema, unapofika mwezi wa Shaabani akabu ala almasahif, walikuwa wanaivamia misahafu kwa kusoma, lakini pia walikuwa wakitoa zaka za mali zao kwa lengo la kuwatia nguvu wenye kufunga wafanye maandalizi mazuri kwenye Ramadhani wakiwa wana kibunda cha mali kutokana na mali za zaka. Haya yote hayakuwa kwa wao isipokuwa ilikuwa ni maandalizi ya mwezi wa Ramadhani. Shahru Ramadhani alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio ambao umeteremka Qur'an. Wakawa wanafanya maandalizi ya Qur'an kuanzia kwenye Shaabani, na ikifika Ramadhani inakuwa ni shahru saumun wa shahru qiraa, ni mwezi wa kufunga, mwezi wa kusoma, mwezi wa kufunga, mwezi wa kusoma. Ikhwani fil iman, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameashiria kwenye hii hadithi na kugawanya watu mafungu mawili katika mwezi wa Shaaban. Dhaka shahrun yaghfulu anhu kathiru minan nas, huo ni mwezi ambao wengi wa watu wanakuwa wameghafilika. Falmuslimuna fi Shaabani ala taifatayn, Waislamu katika mwezi wa Shaabani wana makundi mangapi? Kuna mustaiqidhuna wa ghafilun, kuna wale ambao wapo makini, wapo macho, wapo imara, wao wanahuisha mwezi wa Shaabani kama alivyokuwa anauisha mwezi wa Shaabani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna kundi la pili Mtume amewaita al-ghafilun, dhaka shahru yaghfulu anhu kathirun minan nas, huo ni mwezi wa watu wengi kughafilika. Wewe katika nafsi yako unajijua uko kwenye kundi kama la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao alikuwa anauisha Shaabani kwa kufanya ibadati mbalimbali, au kama wale aliowatahadharisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao wanaghafilika sana ndani ya mwezi wa Shaabani. Tutakuja kueleza kama wakati utaturuhusu kuhusiana na watu kufanya maandalizi ya kuyaaga maasi ndani ya Shaabani. Naam, watu wanahamasishwa kukithirisha kufanya ibadati mbalimbali Shaabani. Kuna watu wamejiandaa kwa ajili ya kuvunja jungu. Kwa hiyo Shaabani kwa wao ni mwezi wa kuvunja jungu, lakini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwezi wa kukithirisha kufunga, mwezi wa kukithirisha ibadati mbalimbali, Yamekuja mafundisho mengine ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kufanya ibada wakati wa mghafiliko wa watu, thawabu zake zinaongezeka mara mbili katika ibada hii. Huu mwezi Mtume amewaita watu fulani ni watu wenye kughafilika. Anayepambana na nafsi yake kutoka kwenye kughafilika katika wakati kwa kufanya ibadati mbalimbali, thawabu zake zinakuwa mara mbili. Al-Imam Ibn al-Jawzi rahmatullahi ta'ala alayhi anasema, i'lam anna al-awqat allati yaghfulu an-nasu anha mu'azzamatu al-qadri, yani inda Allah tabaraka wa ta'ala. Anasema tambua masiku ambayo, mazingira ambayo, wakati ambao watu huwa wameghafilika kwenye dunia yao wakajiweka mbali na ibada zao, kipindi kama hicho thawabu za matendo mema zinakuwa mara mbili yake, kwa sababu kujisukuma kujitoa kwenye walioghafilika ambao unaishi nao ukaingia kwenye ibada, lakini wakati unatekeleza ibada wenzako wapo katika mujuni zao, subira yako kubakia kwenye ibada wakati watu wanafanya mambo yao yote. Hii ni katika eneo ambalo linaongeza ziada ya thawabu kwa mja katika wakati ambao watu wengi hawafanyi ibada. Ikhwani fil iman, katika hadithi hii pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia ndani ya mwezi wa Shaaban turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, matendo yetu ya mwaka mzima yanaripotiwa kwa Allah katika mwezi huu wa Shaaban. Rifa'atu al-a'mal dhakaraha an-nabii sallallahu alaihi wasallam bisuwarin mukhtalifa, unyanyuaji wa matendo ya waja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameutaja kwa namna tofauti. Kuna rif'atun yawmiya, unyanyuaji wa matendo wa kila siku. Kila siku matendo yetu yanapelekwa kwa Allah tabaraka wa taala. Hii ni daraja ya kwanza. Imekuja katika hadithi ambayo ametaja Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim kwa masimulizi ya Abu Huraira, radhi za Allah mtukufu juu yake, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaqul yataaqabuna fikum malaika bil-layli wa malaika bin-nahar, wanapokezana shifti kuja kuwahifadhieni matendo yenu malaika wakati wa usiku na wakati wa mchana. Wayajtami'una fi salati al-fajri wa salati al-asr, huwa shifti zao wanabadilishana wakati wa alfajiri na wakati wa al-asr. Yani wale waliolala na nyinyi usiku wanakuja kupokewa na wale ambao wanakuja katika wakati wa alfajiri, na wale wanaoingia alfajiri wanakuja kupokewa na wale ambao wanachukua nafasi wakati wa al-asr. Thumma ya'ruju alladhina batu fikum, kisha wanaondoka wale ambao wamelala na nyinyi. Fayasaluhum rabbuhum wa huwa a'lamu bihim, Mola wao akiwapokea huwa anauliza, hali ya kuwa yeye anajua zaidi kuliko wao wanaulizwa. Anawaambia, kaifa taraktum ibadi, mlipoondoka mmewaacha waja wangu wana hali gani? Fayaqulun taraknahum wa hum yusallun wa atainahum wa hum yusallun, wanajibu malaika, tulipowaacha tumewaacha katika salatu al-asr wanasali, na pale tulipokwenda tuliwakuta kwenye salatu al-fajr wanasali. Malaika wanatoa ushahidi huo kwa wale waliopo katika ibada ya sala, wamehitimishiwa matendo yao, yamenyanyuliwa matendo yao kupelekwa na malaika hawa nyakati za swala. Hii ni rifa ya kwanza, lakini kuna rifa ya usbuhi. Watu hunyanyuliwa matendo yao kila wiki siku ya Alhamisi. Allah tabaraka wa taala huyapokea matendo hayo kama ilivyokuja hadithi aliyotaja Imam Ahmad katika musnad wake, akaihasinisha Imam Al-Albani rahmatullahi taala alayhi. Anasema Abu Huraira, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, inna a'mala bani adam tu'radu kulla khamisi lailatil jum'a, hakika matendo ya wanadamu hupelekwa kwa Allah kila usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa, yanapelekwa kwa Allah tabaraka wa taala. Fala yuqbalu amalu qati'i, anasema alayhi salatu wassalam, matendo ya mtu mwenye kukata udugu hayakubaliwi, hata kama amekutwa na ibada, ameondokewa na hawa wakabidhiwi wa matendo akiwa anafanya ibada, akiwa na kosa hilo, matendo yake hayanyanyuliwi. Lakini rifa ya tatu, ikhwan fil iman, ni hii ambayo ameitaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Kwenye hadithi hii tuliyonayo kwamba watu hunyanyuliwa matendo katika kila mwezi wa Shaaban, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yeye anapenda matendo yake yanyanyuliwe akiwa amefunga. Wakati wa kunyanyuliwa matendo ni huu. Wewe unapenda matendo yako yanyanyuliwe ukiwa unavunja jungu, ukiwa nasallallahu salam. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala zalimin wa sallallahu wa sallam ala imamil mursalin nabiyina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu katika imani, na kuashiria baadhi ya ayat katika baadhi ya sura, muda wa hutuba hautoshi kuzitaja aya hizi kwa ujumla wake, lakini inatoa ishara tu, zichukue aya za mwisho za Suratul Furqan kuanzia kauli ya Allah tabaraka wa taala aliposema, wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hawna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama walladhina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama walladhina yaquluna rabbana asrif 'anna 'adhaba jahannam walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil-haqqi wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama. Chukua daftari lako alafu andika hizi aya, alafu huo unatia tiki pale ulipo. Wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, waja wema wa Allah ni wale ambao wanatembea katika mgongo wa ardhi kwa unyenyekevu. Wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama, wanaposemesha watu wa ujinga kwenye mambo ya kijinga wanasema hapana, sisi hatufanyi hivyo, lana a'maluna wa lakum a'malukum la nabtaghi aljahilin, sisi tuna matendo yetu tunayotenda na nyinyi matendo yenu mnayotenda, sisi hatupati watu wajinga. Lakini Allah akasema walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, waja wema wa Allah ni wale ambao hawaombi pamoja na Allah muabudiwa mwingine. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, na wala hawaziui nafsi ambazo Allah ameziharamisha isipokuwa kwa haki. Wala yaznun, waja wema wa Allah hawazini. Waman yaf'al dhalika yalqa athama, atakayeua, atakayefanya shirki, atakayefanya zinaa, hawa watakutana na madhambi wale waliofanya siku ya Kiyama. Kaka na kalamu na karatasi yako, jiangalie katika hili vipengele, upo kama upo tia tiki, haupo tia kosa. Lakini angalia kwenye kauli ya Allah tabaraka wa taala mwanzoni mwa Suratul Mu'minin, qad aflaha almu'minun. Allah anatangaza falah kwa watu, akasema qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Akataja usafu hizi. Wewe kaa na kalamu na karatasi, angalia kama upo vizuri weka tiki, kama upo vizuri weka kosa. Lakini katika Suratul Ma'arij Allah jalla wa ala anasema illa almusallin alladhina hum fi salatihim daimun walladhina hum fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum. Kana kalamu na karatasi yako, angalia hawa waliotajwa katika usafi hizi, wewe nafasi yako ni ipi? Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Huu ni mwezi wa watu kughafilika. Unataka kujijua uko upande wenye kughafilika au upande wa wale wenye kufanya taa ya Mola wao? Ihesabu nafsi yako mwenyewe. Kafaa binafsika alyawma alayka hasiba, nafsi yako inakutosha kuwa wewe ni mwenye kujihesabu. Ikhwani fil iman, nimeziangalia hizi aya zote kwa upamoja wake zimetaja baadhi ya vipengele kwa kukariri, na kuna baadhi ya vipengele ambavyo sisi ni maisha yetu ya kawaida. Mfano katika hii aya iliyopo katika Suratu Al-Furqan, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, kipengele hiki kinakataza shirki. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, kipengele hiki kinakataza kuua. Wala yaznun, kipengele hiki kinakataza zinaa. Angalia waqi'u nasi amma wa waqi'u almuslimina khassa, kwenye makosa haya matatu. Aya hizi ukiziangalia zimekariri hivi vipengele vyote vitatu.
Kila aya katika hizi nilizozitaja, vipengele hivi, jarimatu ashirk, jarimatu alqatl wa jarimatu zina, zimekaliliwa na kukaliliwa na kukaliliwa. Ikhwani fil iman, leo hii mtu mwenye furaha ya maisha anakwenda kufanya shirki ili furaha yake ya maisha iendelee. Mwenye majonzi na changamoto kwenye maisha anakwenda kufanya shirki ili aondokane nayo majonzi na hali hizo kutokana na shirki ambayo anakwenda kuifanya. Ndio maana anasema Imam Muhammad bin Abdul Wahhab Tamimi rahimahullah, shirki za watu wa zama hizi ni kubwa zaidi kuliko shirki za zama za kina Abu Jahl, kwa sababu wao walikuwa wanafanya shirki wakati wa raha, walikuwa wanafanya ikhlasi katika wakati wa shida. Sisi tukiwa tuna raha tunafanya shirki kuilinda raha yetu. Tukiwa tuna matatizo tunafanya shirki kwa ajili ya kuondosha matatizo tuliyokuwa nao. Tukawa sisi ni washirikina katika pande zote. Tukiwa na raha ni washirikina, tukiwa na matatizo ni washirikina. Nikisema watu wana madhambi makubwa ya kuua, mtasema Sheikh, nani ameua? Nendeni mahospitalini mkaangalieni mauaji yanayofanywa na kina mama wanaotoa mimba, na gharama za utoaji huo mimba zinatolewa na nani? Al-Imam Ibn al-Jawzi rahmatullahi ta'ala alayhi anasema kwamba ikitokea mtu anakwenda kutoa mimba baada ya kupuliziwa roho baada ya miezi 4, yatarattabu alayhi mas'uliyatu jinaiya min haythu wujubi dia. Mtu akitoa mimba ishafikia miezi 4, inataratabu kwake yeye hukumu ya kuwa kaua mtu kamili, kiasi ambacho kama anataka tauba ya dhambi hii, miongoni mwa kafara zake ni kutoa dia mughalladha, atoe ngamia 100. Sasa hivi utamaduni huu tuliokuwa tunaishi nao wa kwamba mtu na mtoto mmoja, watoto wawili, imefikia wakati hata wanandoa wanaua kweli, wapo ndani ya ndoa nao wanaua kweli kweli. Sababu mke na mume wanapokutana kwenye mazingira ya kawaida na wote wako vizuri, inatarajiwa katika maji yale akazaliwa mtoto. Kazaliwa mtoto, anasema hatukupanga mtoto huyu aje. Kwa hiyo cha kufanya hapa tunaenda kufyatua hili. Haya ni mauaji. Kwa hiyo Allah aliposema wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, Al-Imam Al-Fawzani hafidhahullah anasema inatakiwa iwe kamati ya madaktari bingwa tena waumini ambao watathibitisha kwamba kubakia mimba ile kwa yule mama kutaleta madhara kwa mtoto, kubakia mimba ile kwa mama kunaweza kuleta madhara kwa mama, na zikatumika njia zote za kuokoa uhai wa mama na mtoto, ikashindikana. Hapo ndio ukitoa mimba hiyo kwa ajili ya kumnusuru mama itakuwa hakuna dhambi. Yaani baina ya kubakia mama na baina ya kubakia mtoto, tukiacha hii mimba kwa mama, kuna uwezekano tukamtoa mtoto salama, mama akafa pale pale. Sasa kuliua tawi na kuliua shina, bora kuliua tawi. Ikitokea hali kama hiyo, basi hapo itakuwa inajuzu kutoa mimba, lakini baada istinqadh kafati wasail li inqadhi alwalad wa ummi, baada ya kushindikana njia zote za kumwokoa mama na mtoto. Ikhwani fil iman, hivi nyinyi mnajua kwamba sasa hivi kuikwepa zina ni gharama zaidi kuliko kufanya zina? Kuikimbia zina na kuikwepa wakati tulionao wa fitna, kuikwepa zina ni kazi nzito zaidi kuliko kufanya zina. Inapotokea madhahiri za waumini, yani sifa katika usafi za jamaa ya waumini wanasifikana kuwa ni wazinifu, nini kimebakia? Walladhina hum lifurujihim hafidhun. Hizi aya zote nilizosoma zimetaja maneno haya. Waja wema wa Allah ni wale ambao wanahifadhi tupu zao, illa ala azwajihim, hawafungui tupu zao isipokuwa kwa wenza wao, wake zao, au ma malakat aimanihim. Kama pametokea vita tukapata mateka wa kike, hawa mateka wa kike wanajuzu kuwatumia kimwili kwa yule aliyokabidhiwa. Illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha waraa dhalik faulaika humul aadun. Samma Allahu zunat aadun, yuaduna madha? Allah kawaita wazinifu ni adun.
Adawa yao ni nini? Yuaduna shari'at Allah, yuaduna awliya albanat. Hawa ni maadui wa sheria ya Allah, ni maadui wa wamiliki wale mabinti. Kuna vijana wamejiita mabaharia, sio kwa ajili ya kuogelea baharini, mabaharia kwa sababu wake za watu. Ni sifa hii nayo kwenye jamii kwamba mtu anajiita baharia kwa sababu yeye ni hodari kwa wake za watu. Ma ta'uduna zinatikum, Mtume anawauliza masahaba wake, mnaihesabu vipi zina kwenu nyinyi? Wakasema haramu, haramahu Allah wa rasuluhu wa huwa haramun ila yaumi alqiyama. Zina ni haramu, ameiharamisha Allah na mtume wake, na ni haramu mpaka siku ya Kiyama. Akasema zina nzito, an yaznia bihalilati jari, pamoja na uharamu wa zinaa kama mlivyosema, lakini haramu zaidi kwenye zinaa ni mtu kwenda kuzini na mke wa rafiki yake, mke wa jirani yake. Alyawma amalu wa ghadan alhisab, leo ni wakati wa kutenda na kesho ni hesabu. Misimu hii tunapowekewa ni misimu ya kurekebisha matendo, misimu ya kurejea kwa Allah, misimu ya kutubu kutokana na madhambi yetu. Pamoja na kuwekewa misimu hii, wewe ukawa la tataharrak, hausituki kwa lolote. Subiri umauti utakapokuja utasema rabbi rji'uni la'alli a'malu salihan fima tarakt. Kalla, Allah nirudishe tena duniani, natamani sasa niende nikatende yale mema ambayo nilikuwa nalinganiwa kwayo. Allah akamwambia kalla, haiwezekani. Innaha kalimatun huwa qailuha, haya ni maneno tumesema. Wa min waraihi barzakhun ila yaumi yub'athun. Baada ya hapa maisha yako ni ya kaburini mpaka siku utakapofufuliwa. Kwa hiyo kama utakaa kaburini miaka 100, miaka 300, wewe utakaa humo na utakutana na ulioyatenda humo kaburini kwako mpaka siku ambayo utafufuliwa. Zina zako zinakusubiri kaburini, shirki zako zinakusubiri kaburini, hata vile vitoto ulivyoviua kwa kuchukia kuzaliwa mtoto utaki, kwa sababu na nadharia hizi za kisasa kwamba mwisho mtoto mmoja, watoto wawili, watoto wale wataenda kukulilia kaburini wote uliowaua. Nasallallahu husna khatima. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan.